Mi mjanja sana, wanatamaa nikajaa aibu, aibu, aibu. Nishajona mi mjanja sana, wanatamaa nikajaa. Maisha yataki haraka, wanatamaa mwisho wake aibu, aibu, aibu.
Pole na kazi.
Asante, karibu.
Asante. Vipi, nimemkuta? Haya. Baby. Vipi?
Hadija, mbona unakuja bila taarifa?
Haujapenda mimi kuja bila kukwambia?
No, Hadija, lakini unapokuja unatakiwa uje na taarifa.
Niko mume wangu. Hata nisipotoa taarifa ni sawa.
Anyway, karibu.
Asante. Sogea karibu yangu. Hivi, unajua kama kesho ndio siku unayotakiwa kuja nyumbani kujitambulisha?
Kumbe ni kesho Hadija.
Ina maana umesahau?
Hadija, sijui nikwambie kitu. Kichwa changu kimekuwa kina mambo mengi sana. Hata hivyo, nimekuja huku kwa ajili kumsaidia baba yangu kwenye kampuni yake. Nilikuja katika hichi kijiji nichukue watu niwapeleke Dar es Salaam wakafanye kazi katika kampuni ya baba. Lakini haijawa hivyo.
Ndio inakufanya usahau vitu vya muhimu.
Naomba uniwie radhi mpenzi wangu. Haitojirudia tena.
Kwa hauji tena?
No, Hadija. Mimi na wewe mpango wetu uko vile vile. Labda nikwambie kitu mpenzi wangu. Ondoa shaka kuhusu hilo.
Maisha yataki haraka, ukiwa na tamaa, mwisho wake aibu, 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 aibu. Maisha yataki haraka, ukiwa na tamaa, mwisho wake aibu.
Muha vipi?
Mimi sio mua bwana, mimi Mkuria.
Bwana, tushazoea wauza magenge wote ni Waha.
Karibu.
Mbona nyanya za leo mbichi?
Hamna zingine hizi hapa, labda kama hujaziona.
Sawa, naomba unichagulie nyanya za 500 zilizoiva za mchuzi.
Ndio.
Mboga zimenyauka.
Ah, hamna sina.
Utanifanyia mboga fungu moja.
Ah, sawa, haina shida.
Alafu Muha, nifanyie basi unipe kitunguu, hela yako nitakupitishia baadaye.
Maisha yataki haraka, ukiwa na tamaa, mwisho wake aibu, aibu,
Una maana gani?
Kivipi?
Sikia, taarifa zako zote ninazo. Hadija, wewe ndo kunifanyia hivi mimi? Ni kwa sababu tu ya huyo kijana aliotoka mjini ndo unakuja kuniona mimi sina thamani kwako, si ndio?
Wewe utakaje?
Sikia, hiyo ndoa hapa haifungwi na wala hapa hauwezi ukaolewa. Umenielewa? Hadija, hivi ingekuwa mimi ndo nakufanyia wewe hayo, wewe ungejisikiaje?
Sitaki kujua chochote, sitaki kusikia chochote, na kwanza siwezi kuwa na wewe. Niache, usinifuatilie.
Hadija,
Niache!
Lishajona mi mjanja sana, wanatamaa nikajaa.
Kwambia hiki kitu hakiwezekaniki, sawa? Yaani nimekwambia hilo jambo, yaani silihitaji kabisa.
Badija, kipi ambacho hakiwezekani? Kijiji kizima kishafahamu kwamba mimi mwanangu lazima aolewe. Wewe unachokataa hapa kitu gani?
We mwanamke, kama unataka hiyo ndoa basi muondoke na mwanao mkaolewe wote huko huko mjini, sawa? Unanielewa?
Siendi mimi, anaenda ni Hadija peke yake ndo anaenda, mimi nabaki hapa, mwanangu ndo atakayeenda kuolewa, sio mimi.
Unataka kunipanda kichwani, si ndio? Kwa umeshakuwa mwanaume wewe humu ndani. Nilichokwambia kiweke kichwani.
We Badija ni mtu tu ambaye hujielewi. Ni kitu gani ambacho hakiwezekani hapa sasa kwa sasa hivi?
Maisha yataki haraka, ukiwa na tamaa mwisho wake.
Maisha yataki haraka, ukiwa na tamaa mwisho wake aibu. Lishajona mi mjanja sana, wanatamaa nikajaa. Maisha yataki haraka, ukiwa na tamaa mwisho wake aibu.
Shemeji, mbona umekaa kinyonge?
Aibu, aibu.
afadhali hata nimekuona. Yaani Hadija sasa hivi kabadilika sana. Nashindwa kumuelewa kabisa. Yaani sijui amekuwaje. Najua umetokea Dar es Salaam. Jiji la Dar es Salaam wewe unalijua vizuri sana. Hadija, kuna kijana amekuja hapa kijijini. Hadija kashoboka naye huyo kijana. Anadai kwamba ametokea huko jijini Dar es Salaam, basi kafika hapa kijijini kamdanganya danganya Hadija, basi Hadija naye amekubali. Kwa hiyo sasa hivi Hadija yani amechanganyikiwa kabisa baada ya kusikia tu neno Dar es Salaam. Yani shem, mimi nilivyokuona naona hata moyo wangu kidogo umepata nafuu kwamba nimekuona shemeji yangu. Naomba umpe ushauri rafiki yako. Umpe ushauri rafiki yako kwamba Dar es Salaam ni pagumu sana pale Dar es Salaam. Wewe nadhani unapajua vizuri. Yawezekana akaenda huko akaingia hata kwenye makundi mabaya, kuanza kwenye madawa ya kulevya. Mimi sitaki Hadija aharibikiwe kwa sababu Hadija mimi bado nampenda sana. Na nishamwahidi kwamba hivi sasa hivi hapa tulikuwa tunavuna vuna, na nilimwambia Hadija kwamba tukishamaliza kuvuna kuna kama gunia 20 hivi nitapeleka pale nyumbani kwao. Na nilikuwa nimeshaanza masuala ya ujenzi huko. Hivi nimefyatua tofali zangu pale, sio muda naanza kupandisha ukuta ili nimuoe Hadija niendelee kuishi naye. Lakini toka amekuja huyo kijana da, yani Hadija huwezi kuamini.
Pole sana shemeji. Nisikilize. Hadija hawezi kwenda mjini. Hadija anakupenda wewe. Sikiliza. Wewe si unafahamu kwamba Hadija mimi ananisikiliza sana. Basi nikutie moyo. Wewe ndio utakayemuoa Hadija. Na Hadija atakuwa mke wako daima. Kuwa na amani.
Una uhakika juu ya hilo swala?
Yes, of course.
Utamwambia Hadija asiende Dar es Salaam? Afadhali hata ulikuja, kwa sababu kidogo nimeanza kusikia faraja ya moyo wangu. Shemeji, hivi unakulaga kuku wewe?
Ha? Kwa maisha haya kuna mtu ambaye alikuku?
Baadaye nakuahidi kuna kuku hawa wawili kwa sababu yako.
Wewe usiniambie.
Wewe ndio shemeji yangu nayokupenda.
Jiona ni mjanja sana,
Ah, shemeji, wewe usijali, kuwa na amani.
kuwa na tamaa
Sawa? Haya.
nikajaa. Maisha yataki haraka,
Maisha yataki haraka, ukiwa na tamaa mwisho wake aibu, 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 aibu.
Shoga yangu upo? Shoga yangu nilikumisi.
Nilikumisi pia. Ndio nini unakuja bila taarifa?
Shoga yangu nimekuja tu jana usiku.
Si ulikuwa hutaki tuende wote da? Sasa hivi tunaenda wote.
Shoga nimekukuta lipi shoga mpaka umeamua kwenda mjini peke yako bila kulazimishwa?
Nimepata mchumba, amekuja kunichumbia, ko tunaenda wote huko.
Hapo sasa umenifumbua. Ndio maana nimekutana na shemeji pale.
Nini tena?
Shemeji yangu mimi nimekutana na mawazo. Oh, Hadija anakuolewa mjini. Hadija, oh, nije nikushauri shoga yangu. Hivi amenituma nije nikushauri. Shoga. Yaani ningejua yule ningemchamba. Sikiliza nikwambie. Sasa yule ndo anayetaka kukuharibia maisha yako. Hataki uishi maisha. Kwanza binti mzuri. Hataki uende mjini ukaishi maisha ya superstar. Sikiliza. Yaani yule tena nikikutana naye nitamchamba yule. Hanijui.
Hapana bwana, usimfanyie hivyo.
Kwa bado unampenda?
Sio hivyo.
Sikiliza shoga yangu. Safari hii ni ya mwisho. Hivi nimekuja nikitoa mguu wangu hapa nikarudi Dar. Sitaki mambo ya wao kuenda kuombaomba simu kwa majirani kunipigia simu, sitaki. Sikiliza. Mimi na wewe ndio mwanzo na mwisho, urafiki umekufa.
Hapana Alice, usifanye hivyo. Sawa, tutaenda.
Kwa hiyo tutaenda. Haya ndio mambo nayotaka shoga.
Ulikuwa unaenda wapi?
Nilikuwa naenda huko. Kuna mtu nataka kwenda kumtembelea.
Basi twende.
Haina shida. Na wako wanaita huko, si ndio?
Yaani hivi nimekuona nilikuwa
Twende shoga yangu.
Umependeza.
Asante.
mwisho wake aibu, aibu, aibu.
Ehe, we mzee. Hivi we mzee, umechanganyikiwa au tamaa au njanja zako za hela hapa kijijini?
Kwani kuna nini mzee mwenzangu?
Usiniambie kama hujui hili jambo. Jambo linaanzia nyumbani kwako, mlangoni kwako, limeenea kijiji chote hapa tunajua hicho. Huwezi ukaniambia wewe kwamba hujui hichi kitu. Haiwezekani wewe umlee binti yako vyema, umlee vizuri kwa maadili mema. Leo hii unataka kumtoa sadaka. Aondoke na kijana kutoka Dar es Salaam, hatambuliki hata kutambulika hapa kijijini. Unataka leo aende Dar es Salaam, kina kuchanganya mzee wangu, nitaona mbona unachanganyikiwa na Dar es Salaam.
Mzee mwenzangu, naomba nielewe vizuri. Sawa? Ili jambo mimi nalipinga. Ili jambo mimi haliwezekaniki kabisa, nalikataa, nalipinga mpaka kufa kwangu.
Imekuwaje sasa mzee? Maana taarifa zimeenea hapa kijiji chote hichi.
Aliyelivalia njuga hilo jambo si shemeji yako Mama Hadija?
I see. Mzee, wewe ndio umeoa. Wewe ndio kichwa cha familia. Wewe ndio unatakiwa uamue cha kufanya. Usiniambie kama shemeji ndo anafanya hili jambo lifanyike. Wewe umeoa au umeolewa?
Mzee mwenzangu, naomba mimi usinikasirikie tu kwa sababu kwanza naomba tu nishauri. Nijue nifanyaje.
Sasa hilo jambo unahitaji kushauriwa mzee wangu. Siuona hata cha kukushauri. Kinachokuchanganya sana ni kusikia Dar es Salaam au shida ni nini? Kama shida kwenda Dar es Salaam mzee, mimi mwenyewe napajua vizuri. Na uwezo wa kukupeleka leo hata kesho, tena na kupeleka na Achimwene inapita hapa saa 7 mchana mzee.
Odi wenyewe.
Karibu.
Shoga yangu.
Wewe huyo.
Jamani, nimekukuta.
Karibu. Ni safi.
Vipi?
Ndio, nikasema kuna kaubuyu nimekasikia huko, lazima niende kwanza kwa shoga yangu.
Umbea gani tena?
Nimesikia binti yetu kaposwa. Hicho ndo kilichonileta.
Ndio.
Hongera.
Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kweli.
Hongera sana.
Namshukuru sana Mungu.
Lakini shoga yangu, mimi nawe ni mashoga damu damu. Ila ninachokiomba kwanza, yule mwanaume tunatakiwa tumtambue kwanza, tumjue, ndipo mtoto wetu achukuliwe.
Hey, we dada, we ni mchawi eh? Kwa hiyo wewe unalizika na hii hali ya binti yangu kukaa hapa, wewe unalizika. Mimi natafuta wachawi siku zote, kumbe upo jirani yangu tu hapa.
Nisikilize shoga yangu. Unamkumbuka ile mtoto wa Masumani kilichomkuta?
Sitaki kumkumbuka. Dada, kama ndo ulichojia, naomba uondoke.
Ila ulikuwa ni ushauri wangu tu.
Naomba uende.
Lishajona mi mjanja sana, wanatamaa nikajaa, maisha yataki haraka, wanatamaa mwisho wake aibu, aibu, aibu.
Maisha yataki haraka, ukiwa na tamaa mwisho wake aibu,